Vipi kaka, mbona sielewi?
Kaa pembeni. Vipi nini? Safi. Mama Kisimba.
Sio Mama Kisimba mimi.
Mama Vinego nishakusahau. Nani mwingine? Wewe Mama Mganga, Mama Cheche, Asha, Maria, nakaa sehemu tagawana hiyo. Omega. Kaa pembeni bwana, wengine bado.
Hela bado na wewe washawasha. Na maana uelewe.
Nimekwambia kaa pembeni. Wewe mfano maneno mengi eti. Sasa sikia. Wewe Kisimba, Shaksi, Babu, Masai na huko nyuma mtagawana hii hapa. Baki na nani? Wewe wa nyuma
Washawasha. Hii shilingi 10,000.
Sio unauliza nini sasa? Kwani umeona ni 20,000?
Ongeza 4,500 hapa tugane watu watano hapa.
Hapo Vinego, hivyo Vinego unafanya hivyo unaongea sana wewe eti. Hao ndio wote wamepewa hela hapo hajalalamika. Wewe tu ndio hivyo unajua kuongea. Mimi nimetoa hiyo hela kwamba wote mgawane hapo.
Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo shilingi 10,500 tunagawana watu wote saba sio nane?
Eti ndio tugawane watu wote hapa.
Ah, washawasha vitu gani bwana hivyo?
Acha mambo yako bwana. Hatujakubaliana hivyo sisi.
Hivi nyie? Mimi nimewapa hiyo hela.
Sasa ni hela hii.
Mambo gani hayo unafanya bwana?
Hawezi kutuletea mambo ya kipuzi.
Ah.
Ya, vipi?
Shikamoo.
Baba. Baba, pole na kazi.
Asante.
Umeendeleaje?
Sawa.
Mbona sikia zogo zogo, nini shida?
Samahani mkurugenzi. Nilikuwa namuonesha washawasha hapa. Wakati tunakuja kufanya kazi hapa asubuhi tumekubaliana shilingi 3,000 kila mtu. Sasa hivi tumemaliza kazi tunakuja kuchukua hela, ananipa 10,500 alafu ndo tugawane watu wote 8 hapa.
Wewe unaongea sana nyie huko.
Mkurugenzi katupa shilingi 1000 moja. Na bado hela haijaisha.
Yana nyie.
Ndio hii hela yote ndio tunagawana sisi watoto 10,500 eti.
Sasa sikilizeni. Maana yake naona hela mmepewa lakini mnaleta maneno. Mlisha kusikia wapi mtu pesa zinatosha? Mlisha kusikia nani katosheka na pesa?
Sawa mkurugenzi, lakini hatujakubaliana hivi, alafu si wengine tuna matatizo, tuna majukumu. Hivi pesa alotugea inaweza ikakizi mahitaji kweli? 1000 kweli, afu tumefanya kazi ngumu na tumeumia kweli jamani.
Ni kweli kabisa.
Ondokeni hapa, ondokeni. Nasema tokeni hapa.
Bwana si muende, mmeambiwa muondoke.
Hebu tokeni.
Ah.
Ile vitu vingine hivi sio jamani.
Mchukue mwanao wewe. Naomba mwanangu. Shika sasa.
Kwa shawasha.
Ndio bosi.
Haya malalamiko nimeyasikia muda mrefu sana. Na hawa nimeondosha makusudi tu. Lakini sasa angalia sana kuhusu hili swala. Nasema hivi, sintorudia tena kuzungumza kuhusu hili swala. Na ujitahidi uongee nao mapema mmalizane. Nikipata malalamiko yoyote hapa, mimi na wewe biashara imekwisha. Siwezi kufanya kazi tena na wewe. Umenielewa sio?
Lakini bosi, sio kwamba eti mimi nilikuwa nimewakatalia eti hela si. Hawa wafanyakazi mchana walikuja wengi, walikuja wachache. Umeona? Nikawaelekeza jinsi ya kufanya kazi. Nimewakata pesa ili kesho waje kumalizia kazi kwa sababu sehemu nyingine hawajamalizia.
Washawasha, maneno yao nimeyasikia, maneno yako nimekusikia. Saa hizi wanataka kunibadilishia maneno. Sitaki kurudia hilo swala. Kwa makini.
Hii hapa tunakuja kufanyaje hivi?
Kama kawaida.
Na mimi leo nataka nipige kazi. Hata mtu yote akija akaone live.
Washa washa, washa washa ndugu yangu.
Sasa nisikilizeni. Nashukuru leo mmewahi. Shamba ambalo tunaenda kufanya kazi hilo, mmeliona hilo shamba hilo?
Sawa sawa.
Mmeliona tayari limeshatoa mbelewele. Sasa umo ndani humo kuna karanga, kuna alizeti, kuna maharage na njugu. Sasa ninachokuja kuombeni sasa, sitaki hata kitu hiki king'oke humo ndani. Atakaye ng'oa yoyote yule, atakaye ng'oa yoyote yule atafanya kazi hapa mwaka mzima na alipwi hata 100. Mmenielewa?
Lakini washawasha, leo lazima tuongee kitu, au sio? Lazima tuongee tukubaliane. Mnasemaje jamani?
Lazima.
Washawasha. Sisi tunafanya kazi hapa. Mwenyewe unatambua ufanyaji kazi wetu, si ndio? Ila kitu nataka kukwambia kitu hiki kimoja.
Kila mtu unamwona anafanya kazi hapa ana majukumu yake, ana mahitaji yake.
Kweli.
Au mnasema jamani?
Kweli. Sema baba.
Hizi habari za kuwa tunakubaliana shilingi 7,000 8,000 unakuwa 2,000 3,000, jamani zife leo.
Kabisa. Haiwezekani kabisa.
Hakuna mtu yote ambaye akakubaliana na hili swala. Sasa kama unataka hii ndio sababu kwamba oh jamani si msikate nini sijui msiangushe mmea hata mmoja kwa staili hii. Unaona panga hili? Yaani hapa tutakuja kufyeka kote huko, hapo tutachomeka magoli hapa na kule. Huu utabaki uwanja wa Taifa.
Unamwambia tu ukweli.
Hapo hivi Vinego unafanya unajua sana kuongea wewe. Si ndio? Wewe juzi umetelekeza jembe kule kwenye shamba la kule chini. Aliyekusema nani?
Haya amepita Washawasha.
Sio kwamba amepita.
Washawasha ngoja kwanza.
Kwani ambao mnaongelea hapa nyewe ni mapya? Sina yeye alishapita.
Sikiliza sasa. Sisi hapa tunapiga sana kazi. Tena tunajituma.
Ndio.
Alafu tunaumia. Ila wewe si hautuhurumii, unatuona kama punda ndugu yangu. Tumepiga sana kazi, umetulipa shilingi 1000, 500, 300. Hicho kitu unakosea ndugu yangu, hiyo roho mbaya, afu hiyo sio sehemu ya maisha. Watakuchukia wana kijiji wote hapa. Tabia gani hizo? Si pia binadamu bwana.
Angalia mlivyokosa shukrani sasa mlivyokuwa kwa. Yaani nyewe kweli mna akili kweli nyewe? Wangapi wanakosa kazi huko? Kuna kazi yote ambayo imetokea hapa kijijini mwenyewe sijawaita mimi nyewe. Eh? Kwani hamna shukrani nyie? Afu eti visenti vidogo vidogo tu eti vya nyuma huko ndo mnataka mwanze kuongelea sasa hizi.
Oya jamani, tusikilizane ndugu zangu, au sio? Ndio. Tunaingia ndani kufanya kazi.
Sawa sawa.
Tunaingia shambani kufanya nini?
Kufanya kazi.
Washawasha. Tunaingia kufanya kazi. Mimi naomba. Sio tumemaliza kufanya kazi hapa tunakuja kwa mke wako hatukukuti, hatupendi. Tutafanya kitu kibaya, mimi nakwambia.
Hilo ndo la msingi. Na hilo ndo la maana sasa.
Oya, acheni kuzingua. Nenda kafanyeni kazi bwana.
Sawa, lakini
kazi
kama hamtaki mwache.
Si kazi tunapiga kama kawaida.
Oya jamani, leo nimekuja na posho yangu hii hapa. Kila mtu leo posho anajitegemea. Mmenielewa?
Habari ya kazi bwana.
Kama kawa ndugu.
Ndio.
Fresh.
Naona unaendelea na kazi na vijana wako.
Si unaona vijana wanapiga piga kazi hapa, tunapiga mpaka pale juu akishamaliza.
Sawa sawa. Hebu nipe bajeti ya leo ni bei gani?
Bajeti ya leo 80.
80,000.
Ndio.
Shika hapa. Chukua na hii hapa.
Machata, sikia ngombe. Hii michezo sasa hivi mimi basi ndugu yangu. Tena basi kabisa. Wewe nipe tu hela kamili, mimi niwage watu.
Washawasha. Mbona unaanza kunikata kabla sijamaliza mazungumzo?
Unajua nini Machata? Yaani hii michezo ndugu yangu sasa hizi iko fikia imefikia pabaya. Bosi hizi taarifa kazikuta. Yaani kishazipata hizi taarifa. Ndio nakwambia sasa.
Washawasha, unasemaje?
Bosi hizi taarifa kazipata. Watu wameshaenda kumwambia bosi eti kwamba sisi tunakata hela. Sasa wewe ukinipa mimi hela hii afu mimi nianze kuwagawia watu hawa. Watu wenyewe hawa ndugu yangu hawa.
Nani mwenye ujasiri wa kwenda kumfuata mkurugenzi na kumwambia hizi taarifa kama sio wewe?
Machata, kweli una akili wewe? Kwa mimi nijichomee kibanda mwenyewe.
Washawasha, sikiliza. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akamfuata mkurugenzi na kumwambia hizi taarifa. Na issue ni ya mimi na wewe tu. Nani mwingine ambaye anaweza akatoka hapa na kwenda kwa